Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo mbele yenu hapa ni Dr. Chikalamoto. Siku ya leo tunaendelea na elimu yetu, elimu ya tiba, elimu ya kujitambua. Kuna elimu ya akili, elimu ya kiroho. Kwa hiyo ninachotaka kueleza siku ya leo, nataka niwaeleze jambo moja, kwa sababu sisi binadamu tumekuwa ni watu ambao wenye kujilaumu. Tunapotoka juu tunashuka chini, tukitoka juu tukishuka chini katika mafanikio, katika kazi zetu, tunashindwa kujua ni wapi tulijikwaa, ni wapi ambako kulisababisha wewe uweze ukafikia hapo ulipofikia katika mafanikio yako, kutoka juu kushuka chini. Yapo mafanikio aina mbalimbali, watu wanashuka kwa namna mbalimbali, lakini si kwa sababu hii nitakayoongea siku ya leo. Lakini hii sababu nitakayoongea siku ya leo ni sababu muhimu sana ambayo unatakiwa uwe makini katika maisha yako, katika utafutaji wako, kwa sababu mtu unaweza kuwa kwamba uko kwenye mafanikio, jinsi unavyoanza mafanikio na unapanda juu, jua ni watu gani, ni watu gani ambao wewe utasafiri nao katika safari ya mafanikio. Jua ni watu gani ambao wewe utashirikiana nao katika biashara. Si kila mtu wa kushirikiana naye katika maisha yako ya safari ya mafanikio. Na wewe usijali mtu anaongea nini. Kuna mtu mwingine anaweza kusema kwamba huyu bwana tulikuwa naye katika hali fulani ya umaskini, lakini hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye anajidai, amekuwa ni mtu ambaye anajisikia. Hiyo wewe usijali, kwa sababu wewe huwezi ukawa unaenda kwenye mafanikio wenzako wanakuwa katika hali ambayo ni ya chini ya kutokujitambua, ukawa unaenda nao tu. Hapana, inatakiwa uende na yule mtu ambaye mnafanana naye, mnafanana naye kifikra, mnafanana naye kiupambanaji, mnafanana naye kimuono, katika maono ya kupambana. Kwa sababu watu wengi unakuta amefanikiwa, lakini kama amefanikiwa anakuta watu anashirikiana nao watu wale wale ambao hawana maono, watu wale wale wavivu, watu wale wale wasiojielewa. Kwa hiyo unakuta kwamba yeye anatoka kule juu anawafuata hawa chini. Kwa hiyo unakuta mara nyingi watu wa namna hiyo, safari yako ya kwenda juu zaidi katika mafanikio utakwama tu, kwa sababu unakuja unachangamana na watu wenye akili ndogo. Wewe unatoka kwenye akili ndogo unaenda kwenye akili kubwa, lakini wewe bado unakuwa unashirikiana na watu wenye akili ndogo. Sisemi kwamba kushirikiana na mwanadamu yoyote ambaye hana kitu ni upumbavu, lakini wewe unapotengeneza vision yako katika maisha ya upambanaji, inatakiwa ujue unaenda na wakina nani, unasafiri na wakina nani, kwa sababu kila mtu ana maono yake, kila mtu ana kipawa chake, kila mtu ana karama yake. Kwa hiyo hiyo karama yako unaweza mtu ukasafiri, lakini wale ambao ulikuwa nao mlioanza nao wakaanza ndio kukuangusha, wakaanza kukuonea wivu, wakaanza kukuendea kwa waganga kukuangusha kwamba tufanane tu awe kama sisi. Sasa elewa, ndio maana unakuta matajiri wengi wanasimama kwenye mstari wao. Yaani anapokuja kwenu mtakutana naye sehemu za ibada, mtakutana naye sehemu za misikitini, mtakutana naye sehemu za misiba. Lakini sehemu ya mambo muhimu, sehemu ya mambo huwezi ukamkuta mtu nani tajiri anakuja kijiweni tu. Tajiri anakuja kwenye zogo la mpira kila siku. Wewe unaongelea mpira kuanzia asubuhi, sijui mara Yanga mara Simba, sijui mara Manchester mara Arsenal, utaishia hivyo. Wale unaowaongelea kuanzia asubuhi, unachukua muda wako mwingi kuwaongelea, wao wanapata pesa, wao wananufaika. Haijalishi ni starehe yako, haijalishi wewe unapata faraja gani unapokuwa unafanya lile, lakini jua ni muda gani. Sio kwamba yule mtu ambaye amefanikiwa haipendi Manchester, yule mtu aliyefanikiwa haipendi Simba wala Yanga, lakini anaangalia ni muda gani wa kudiri na hayo mambo na ni muda gani wa kudiri na kupambana. Kwa hiyo muda mwingi anakuwa yuko kwenye changamoto ya kupambana na maisha yake na biashara yake. Kwa hiyo ndugu zangu, elewa, unapofanikiwa kuna watu kila siku uendelee kuwapunguza, uendelee kuwadiriti, uendelee kuachana nao ili uweze ukafika kwenye kiwango cha juu cha mafanikio, ili ukaweze ukafika kwenye mafanikio ya ndoto yako. Usiende na wapumbavu, usiende na wajinga, usiende na watu wasiojitambua, kwa sababu wale wasiojitambua siku zote maskini. Maskini ndio mwenye wivu kubwa sana. Maskini anaweza kukuzulia jambo, akakutengenezea jambo ambalo wewe likaja likakuangusha kwa mara moja na kwa dakika moja. Kwa hiyo kuweni makini na ni nani wa kuwa naye katika safari ya mafanikio, ni nani wa kushirikiana naye. Shirikiana naye katika mambo ya kijamii, usishirikiane naye kila wakati. Atataka mwende mkabeti, atataka wakafanya kwa, atakupotezea muda. Kwa hiyo jitahidi ili usiweze ukashuka, ili usiweze ukaporomoka. Tajiri rafiki yake ni tajiri.
Maskini tajiri rafiki yake ni maskini. Kwa hiyo jitahidi wewe kushirikiana na watu ambao mmeendana nao kimapato, watakupa mipango, watakupa ramani, watakupa jinsi gani. Atakuwa ameletewa jambo hana wa kumpa, lakini kwa sababu wewe uko karibu, tajiri mwenzako atakupa na wewe litakufikisha sehemu ya mafanikio. Kwa hiyo ndugu zangu, siku ya leo nitaka kuwaelewesha na kuwapa elimu kidogo ili muelewe jinsi gani ya kujitambua, ni watu gani wa kushirikiana nao katika safari ya mafanikio. Kwa hiyo vile vile mimi Dr. Chikalamoto, kama unaona kuna changamoto, hata ndugu anaweza kukukwamisha katika maisha yako, kama unaona kuna husda katika safari yako ya mafanikio, kama unaona kuna roho za chuki katika familia zako, na kama unaona kwamba huwezi ukatoka safari moja kwenda kule, unajua unataka kuwakwaza hawa, njoo niweze nikakuinua, niweze nikakushughulikia, niweze nikakufungua na niweze nikakuwekea mipaka na hao watu ambao ni maadui kwako, ambao ni watu ambao unaona watakukwamisha katika safari yako ya mafanikio. Dr. Chikalamoto anashughulika na mambo ya tiba, nasafisha nyota, na nasaidia mambo mengi ya kimaisha, pamoja hata ya kimazingira, pamoja na hata ya kiakili yote na kimwili yote natatua. Kwa hiyo karibu sana. Siku ya leo tunaishia hapa. Naombeni muendelee kunifuatilia chaneli yangu, kuendelea kusubscribe chaneli yetu hii, ili tuendelee kuwa waumini wengi, tuendelee kuwa wafuasi wengi. Litakalokuwa linatokea na litakalokuwa nalifanya liwe linakufikia, na wewe unapata elimu na wewe unainuka kimaisha. Ukimfuatilia Dr. Chikalamoto utatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine kimaisha, wala usiwe na wasiwasi. Nipigie kwa namba ya 0784994048 ili uweze kuwasiliana na mimi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.